Salama, kwema?
Kwema mheshimiwa.
Hamjambo eh?
Mheshimiwa, na swali nataka kukuuliza.
Ndio.
Vipi kuhusu mabomba kutoa maziwa nchi nzima?
Naomba muulize maswala ya kiutu uzima. Labda kwanza nijitambulishe. Mimi ni waziri kivuli wa serikali. Kwamba naisemea serikali lakini ni waziri kivuli. Na mimi naitwa Mbondei Msomi. Yaani hakuna nchi ambayo sijachukua degree. Nchi zote nimechukua degree. Sawa eh? Na pia kwenye masuala ya kidiplomasia sijui niko vizuri pia. Kwa hiyo au nimekosea Kiingereza jamani? Nimechapia kidogo eh? Sawa sawa. Basi nimeona nije kwa sababu nimeitikia wito wenu. Pengine kuna mtu mwenye swali.
Kama wewe waziri kivuli wa serikali, mbona sisi waandishi wa habari tupewe mikataba ya kudumu?
Hatuvipi mkataba wa kudumu kwa sababu nyinyi mmekuwa mkia mama sana kama njiwa. Ndio maana serikali inawekeza nguvu nyingi sana kwenye taasisi zingine ikiwatoa nyinyi waandishi wa habari, lakini pia tunalifanyia kazi swala lenu kwa sababu mnapata shida sana. Sawa, hasa nyinyi watu wa TV na magazeti. Na mama juzi amesema kuna mambo anaweka sawa. Kwa hiyo yote tutayafanya kwa wakati. Una swali lingine?
Mimi nina swali. Mheshimiwa alisema kwenye mkutano wako usirekodi matusi.
Ni kweli. Mambo ya matusi msirekodi. Acheni watu wa pornography wafanye kazi yao. Sawa eh? Msirekodi kabisa matusi. Kwa sababu alokota almasi mchangani alikuwa Miss Tanzania. Kuna maswali jingine?
Nalo swali la kuuliza mheshimiwa. Kwenye kampeni zako ulituahidi vitu vingi. Vipi, mbona hatuoni?
Tupo kwenye mchakato. Tupo kwenye system. Sawa. Na habari njema niliyopewa niwaambie kwamba safari hii serikali imeahidi kuwakingia kifua waandishi wote, mtalindwa. Hatutasikia kuna mwandishi amepotea wala hatutasikia kuna mwandishi amevunjiwa chombo chake. Sawa sawa eh? Kuna maswali jingine?
Mimi kuhusu swali nishamaliza. Sina swali.
Umesema kuwa miti akiokota almasi mchangani. Ina maana gani?
Alokuja kuinunua ni Mganda aliona nia. Mimi naitwa Mbondei Msomi. Go back to your class teacher and ask. Kuna maswali jingine?
Maswali nahisi nishamaliza.
Haya, basi niwatakie kazi njema.
No, no, no,
Sawa sawa eh? Tunaona wakati ujao. Kikao kimekuwa kifupi sana kwa sababu hamna hata maji.